Kama haujaangalia episodes zilizopita, basi hakikisha unaangalia kwanza hizo, ndio unaendelea na filamu hii. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike video hii hapa. Sasa muda ule Doan alivyomuita Haiwan dada, ikawa imeonyesha kwamba amemwita kwa hisia sana. Haiwan alikuwa anajua kwamba Doan ana pretend, na alivyoenda kwa daktari, daktari akamwambia kwamba ni kweli ndugu yako yupo kwenye hali ya kusahau completely, na katika hali aliyokuwa nayo sasa hivi inaonyesha ni wale watu anaowatamani sana kwenye maisha yake. Yaani kwa mfano kama wewe amekuita kwa heshima, wewe ni mtu ambaye amekuwa akikuhitaji maisha yake yote, ndio maana umekuwa mtu wa kwanza na amekuita kwa hisia kubwa, na ndio maana vipimo vyetu vinaonyesha hivyo. Basi Haiwan alikuwa hajui nini afanye tena. Basi miaka 5 ikawa imepita na Haiwan amekuwa ndio chairwoman, yani ndio mwenyekiti wa kampuni kubwa ya YJ, na bibi ameshafariki bwana. Na bwana Jichol, babake mkwe na Haiwan, yani babake Jichang, alifungwa jela kwa kutakatisha pesa. Sasa utajiuliza ni imekuwaje hadi Haiwan amekuwa chairman wa kampuni kubwa hiyo? Sasa ni hivi, baada ya kifo cha Jicheng, bibi akawa amempokonya Haiwan mtoto wake na kuanza kutangaza kila sehemu kwamba Haiwan ni mlevi, hawezi kulea mtoto na anatumia madawa ya kulevya. Lakini Haiwan kila siku ya Mungu akawa anaenda nje ya geti ya lile jumba lao lile na kuomba, na walinzi anaongea nao. Unajua waliajiriwa walinzi kwa ajili ya kumzuia Haiwan kwa sababu kila siku alikuwa anakuja kuomba apewe mtoto wake. Sasa siku moja kuna secretary akawa ametoka pale akamwambia kwamba hakikisha unatuonyesha proof ya kifo cha mjukuu wa bibi. Bibi anataka kujua kwanza hilo ili aweze kukuruhusu wewe kuwa na mtoto wake, yaani umchukue mtoto wako. Alikuwa hawezi kuprove, yani angefanyaje ili amprove bibi kwamba yeye ndiye au yeye si aliyemuua Jichang? Lakini Haiyan alikuwa anajua kabisa kwamba Jicheng yani mumewe alikuwa na mpango wa kwenda kumuua Doan, lakini Doan akamshinda, ndio maana yeye amekufa kwanza. Lakini Haiwan akasema kwamba sikiliza, kama itakuwa revealed au itatoka kwenye vyombo vya habari kwamba Jichang naye alikuwa anataka kwenda kutekeleza mauaji kwa Doan, maana yake kampuni itakuwa kwenye hali mbaya sana. Lakini bibi sasa, mtoto wake alikuwa useless kabisa. Jicheng alikuwa amefariki na mjukuu wake alikuwa ndo kwanza ana miezi michache sana, yani sio mjukuu wake, tuseme kitukuu chake. Lakini pia baba yake Jichang alikuwa amefungwa jela. Sasa bibi aliona afya yake na yeye sio nzuri, so akaamua kwa haraka mtu wa kwanza kuweza kumwamini hapa ambaye anaweza kuwa ndiye chairman wa kampuni yao atakuwa ni Haiwan. Na alifanya hivyo bibi kwa sababu Haiwan atakuja kumwachia huo utajiri wote mjukuu, yani mtoto wa nani, wa Jichang. Lakini pia Haiwan akamchukua Sanyang pale kuwa ndiye mwanasheria mkuu wa ile kampuni kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mambo ya sheria pale. Lakini Doan akaambiwa na dada yake, yani na Haiwan, kwamba aende akaishi na mama yake mzazi. Lakini Haiwan yeye ndiye alikuwa anawasaidia kila kitu pale, ni chakula, pesa, sijui kodi na vitu kama hizo. So alikuwa anamlipa hata huyu dada yake Doan kila mwezi. Lakini kampuni ya YJ imekuwa ikiingia katika wakati mgumu sana, na investment firms zimegoma kuleta funding na hawamtaki Haiwan, na wakasema kwamba kama Haiwan hatoweza kuleta pesa za fund kwenye kampuni, basi directors wote watamfukuza Haiwan. Lakini Haiwan lile jambo lilikuwa ni gumu sana kwake. Akaamua kwenda kuonana na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mtaalamu wa mambo ya pesa, yani alikuwa ni tycoon, yani ni tajiri mbaya sana, ambaye amerudi kutoka Marekani. Maana yake alikuwa na mpunga wa kutosha sana, na akamuomba kumconvince huyu jamaa amsaidie kupunguza au kuondoa kabisa struggles za kampuni yao ili tu asije akafukuzwa. Yani huyu mwanamke amekuwa akipitia mambo mengi sana. Lakini hapa ndio tunagundua kwamba huyu jamaa ndiye alikuwa first love wa Haiwan, yani alikuwa ndio penzi la kwanza kabisa la Haiwan. Lakini vitu vimebadilika sana siku hizi, na Haiwan alikuwa yuko tayari kufanya chochote lolote ili tu afanikiwe kuisimamisha hii kampuni. Sasa bwana Jun Mo alikuwa anamsubiri Haiwan kwenye baa pale ambapo akawa anakumbuka kipindi hiko wakiwa chuo, wakiwa wanasoma pamoja na walikuwa wanapendana kweli hawa wawili. Lakini mambo fulani fulani tu ambayo yalikuwa very practical yakawa yamewafukuzisha, yameharibu mahusiano yao. Sasa bwana Jun Mo yeye alikuwa anataka kuendelea na masomo, akimconvince Haiwan naye aendelee na masomo, lakini Haiwan alikuwa hataki kuendelea na masomo, anataka akamtafute dada yake Haiji. Kumbuka Haiji ndiyo Doan. So baada ya graduation tu yeye Akaamua kurudi nyumbani. Sasa walivyokutana muda huu, Haiwan akaenda straight kwenye point na kumweleza na kuambia Junmo, naomba msaada wako sana. Na kuongea ukweli, bwana Junmo alikuwa bado ana maumivu ya kuachana kwao, lakini kitu cha kushangaza Haiwan mwenyewe akashangaa, bwana Junmo akawa amekubali haraka sana. Anyways, siku inayofuata tunaona jamaa akawa amekuja ofisini na kumwambia Haiwan kwamba kama unataka nije nikusaidie hapa, mfukuze kwanza Song Yun, kwa sababu hao wanaume wawili wamekuwa kama wana compete, kila mmoja anamtaka nani? Haiwan. Kumbuka Song Yun naye alikuwa anamtaka sana Haiwan kwa muda mrefu sana, na ndio maana alikuwa anamsaidia kweli kweli. Jamaa akatumia excuse kwamba sikilizeni, habari zenu ninyi wawili zimetambaa sana kwenye habari na magazeti na kila sehemu kwamba nyie mna mahusiano, wewe bado ulikuwa hujaachana na mumeo, lakini uko kwenye mahusiano na huyu jamaa. Sasa kwa kuweza kuiponya kampuni yenu, na kwanza lazima huyu afukuzwe kazi, na mimi ili niweze kuinvest kwenye kampuni ya YJ ni lazima ninyi wawili muachane. Kusema kweli, Haiwan hakutaka kabisa kuachana na, yani kumfukuza jamaa kazini. Kumbuka Song Yong ndio mtu aliyekuwa anamsaidia sana Haiwan kwa miaka 5 iliyopita. Jamaa alisimama sana na Haiwan kufuatilia mambo na vitu kama hivyo. Lakini bwana Junmo akasema kwamba sikiliza, mimi sina shida na nyinyi, lakini hizi rumors za nyie kuwa na mahusiano ni rumors mbaya sana kwa kampuni. Hakuna investor atakayetaka kuweka pesa kwa chairman wa kampuni ambaye ana mahusiano na watu wa ovyo ovyo. Sasa bwana we, mambo yakawa ni magumu kweli kweli, na jamaa anasisitiza oya. Baadaye Song Yong akasema kwamba sikiliza, mimi ninakubali kuacha kazi mwenyewe ili tu tuweze kuifufua hii kampuni isije kafa. Lakini pia baadaye yeye na huyo mshikaji wakakubaliana kwamba jamaa akasema kwamba nitakuajiri, utakuja kufanya kazi ofisini kwangu, na Song Yong akakubali kwenda kufanya kazi ofisini kwa mshikaji kwa lengo moja tu, kwamba jamaa ahakikishe ameinvest pesa nyingi sana YJ Group. Lakini kumbe mwamba pia moyoni mwake ilikuwa ni kwamba bado anamtaka nani? Haiwan bwana. Sasa bwana Doan akawa amechoka sana kukaa mle ndani nyumbani kwao, kwa sababu alikuwa haruhusiwi kutoka toka ovyo, na wazazi wake wakiwa wako macho, yeye kutoka ni ngumu sana. Basi akaamua kuwafanyia mpango bwana. Akawapa chai pale na kuweka vidawadawa vyake mle, akawalaza bwana, wakawa wamelala fofofo mbaya kabisa. Na yeye aka sneak out na kukimbia kwenda kupata chumba cha hoteli, na akawa amepata kazi bwana kwenye hiyo hoteli ya kuwa housekeeper kwa ajili ya kusafisha vyumba nini na yani hivyo, yani unajua kazi za hotelini tena bwana we. Sasa kumbuka Doan alikuwa amepoteza kumbukumbu kabisa, lakini alivyorudi nyumbani akashangaa kuona wazazi wake wanaandika kila kitu, wanarekodi kila jambo analolifanya, chakula anachokula, ameenda chooni mara ngapi. Yani walikuwa wanaandika, wamejaza makaunta na makaunta kwa miaka 5 yote ambayo Doan amekuwa yupo kwenye ile hali ya kusahau mambo yake yote ya nyuma. Akawa amekasirika sana na kuwauliza wazazi wake kwamba inakuwaje, kwa nini mmekuwa mkifanya hivi? Amekasirika kweli kweli. Lakini wazazi wake ikabidi wamwambie ukweli kwamba miaka 5 iliyopita mwanawetu ulipoteza kumbukumbu. Sasa kwa hali hiyo imebidi tuanze kukufuatilia na kukusaidia kwa pointi hii hapa, kwa sababu ndivyo madaktari wanavyohitaji wewe ulelewe kwa sasa. Doan hakukubali sana ile hali aliyokuwa nayo, akaondoka na kwenda kwa dada yake. Dada yake hana furaha na Doan tena na kumwambia kwamba maisha yako ya zamani yalikuwa ni mabaya sana mdogo wangu. Kama ni kweli haukumbuki, umeua watu wengi sana, umeua watu ambao walikuwa ni wa muhimu sana kwenye maisha yangu, wakati mwingine umemuua hadi mume wangu aliyenioa Doan. Doan aliumia na yeye lakini Doan alikuwa haamini kwamba yeye angeweza kufanya mambo yote hayo, kutoka na babake mkwe wa dada yake, yani kufanya mambo karibu yote aliyowahi kuyafanya ya kiovu kabisa, alikuwa hakubali. Akaamua kutoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka gerezani kwenda kuonana na babake mkwe, yani bwana Jichol. Muda huu akiwa amekaa pale, akili yake ikaanza kurudirudi kidogo, anakumbuka hawa wakiwa wamekaa pamoja wanakunywa wine pamoja na yeye na huyu mzee bwana. Lakini sasa hivi bwana Jichol naye amebadilika, akaanza kumtukana pale na kumwambia wewe ni mwanamke mpotoshaji sana, na sina uhakika kama kweli umepoteza kumbukumbu, kwa sababu hizo ndio tabia zako za kudanganya danganya ovyo kila mara. Lakini pia bwana Jichol akaamua kumkumbusha pale, akamwambia miaka 5 iliyokupa nilikupa begi, na hilo begi unakumbuka lilikuwa kwa ajili ya nini? Yaani kama muelezea vitu vingi sana na nini, na kumbukumbu ya baadhi ya mauaji ikawa imemjia bwana. Lakini pia bwana Jichol alikuwa amepanga kumuua Doan kwa ajili ya kulipa kisasi cha mtoto wake aliyemuua, yani Jichang. Sasa akati anafanya kazi kwenye familia moja hivi, kazi ya usafi ya ule nyumba kama beki tatu, akaona picha ya familia, akawa amempenda sana kijana wa ile familia, na ile familia ilikuwa ni ya kitajiri kinoma mwanangu.
Na akaanza kufikiria yeye na huyu kijana wakiwa pamoja wanakunywa wine na vitu kama hivi. Baadaye alivyorudi nyumbani, akawasikia mama yake na baba yake wa kambo wakiwa wanaongea kuhusu recording ambayo ina siri nzito sana. Binti akawa amepanic kidogo, akasema hiyo ni nini kwani? Wazazi wake wakasema kwamba hiyo evidence tukiichukua na tukaipeleka polisi, wewe unaenda jela moja kwa moja na unafungwa, hakuna sali ya mtume wala nini. Doan akaanza kuangalia mtandaoni bwana, lakini akawa amegundua kwamba wafungwa wenye matatizo ya kusahau hawawezi kuwekwa jela. Yani kama yeye angekuwa na tatizo la kusahau alilokuwa nalo sasa hivi, kwa sababu amesahau vitu vyake vya nyuma, hawezi kufungwa, anakuwa hana makosa tena. So kwa kutumia hilo akawa angalau amevuta pumzi. Sasa Doyun pia akaamua kwenda kumtest dada yake Haiwan. So akawa amemfuata Haiwan na kumwambia kwamba nataka nikupe recording kuconfirm kama ilikuwa ni sauti yangu. Haiwan akamwambia, hivi wewe una akili kweli? Kwa nini hauoni hata aibu kwa yale uliyoyatenda? Sasa wakati wanaanza kubishana pale, na Haiwan anamwambia huyu mdogo wake kwa uovu wake aliofanya na anamkumbusha kuhusu hiyo recording. Ghafla bwana, akili ya Doan ikakumbuka yale yaliyotokea kipindi kile cha nyuma, akiwa na ile recording, na yeye akamsababishia ajali na kumpokonya ile recording dada yake. Na hapo akawa amegundua na kumuona tu kwanza Haiwan sasa hivi alivyo, akanamuona kama Haiwan anadharau sana. Sasa ikabidi na yeye amjie juu, akamjia juu kweli kweli. Na baadaye tunamuona akawa ameamua kurudi nyumbani, akakutana na mama yake mzazi na kumwambia kwamba mama yake kwamba Haiwan hana evidence yoyote, lakini Haiwan amekuwa na wivu sana na hasira juu yangu. Lakini mama yake akasema kwamba tunatakiwa kutafuta hiyo evidence, kwa sababu Haiwan alisema kwamba mimi siwezi kukuacha wewe, nikiikuta hiyo evidence lazima uende jela, nisikuache hata kidogo. Sasa wazazi wake wakaamua wamsaidie kwenda kuitafuta ile evidence ili waiharibu, na kusema kwamba Haiwan atakuwa hana nguvu tena ya kufanyia wewe chochote. Sasa muda huo tena Doan akawa ametoka tena na kurudi jela kwenda kuonana na bwana Jichol. Haiwan akaanza kumuuliza kwamba sikiliza, unadhani ni nini kilichosababisha mimi nigongwe na gari? Jichol naye akamweka Haiwan kwenye mtego kwamba wewe unadhani mtu ambaye anakuchukia zaidi ni nani? Doan akasema kwamba ni Haiwan. Akasema sasa wewe unafikiriaje sasa hapo? Unadhani nani anaweza akakuua zaidi ya mtu ambaye anakuchukia zaidi? Unadhani mimi naweza nikakuua kumzidi mtu anayekuchukia wakati mimi wewe ulikuwa ni mwanamke wangu? Sasa baada ya hapo Doan kila akienda kulala anaota kwamba Haiwan anakuja kumuua. Akawa ameshtuka muda huo, kumbe alikuwa amelala kwenye nyumba ya watu kule ambako alikuwa anafanya kazi kama beki tatu. Lakini muda huo pia bwana Jungmo akawa ameingia, kumbe pale nyumbani ni nyumbani kwa kina Jungmo. Jungmo mnamkumbuka yule kijana ambaye alikuwa anataka kuinvest kwenye kampuni ambayo Haiwan ndiyo chairman wa kampuni. Lakini muda huo pia Doan akawa ameona makaratasi ya kampuni ya kina Haiwan, na muda huo akaanza kujiintroduce pale. Baadaye tunamuona Songyang anampigia simu Haiwan na kumwambia Haiwan, nimeona footages, nimeona video kutoka kwenye gari moja ambalo lilikuwa lina rekodi na dashcam. Miaka 5 iliyopita, siku ambayo Ji Chang alifariki, inaonekana kwamba kulikuwa kuna mtu mwingine eneo la tukio, na Ji Chang alikuwa ametupwa kutoka dirishani na Doan na akawa amegongwa na gari, na hilo gari lilikuwa linaendeshwa na Jiun. Kumbuka Jiun ni yule msichana ambaye alikuwa anampenda nani? Bwana Ji Chang. Na alikuwa anataka waingie kwenye mahusiano hadi wakapiga zao zile video wakajirekodi pale, akamtumia mkewe. So huyu Ji Yun akawa amekimbia eneo la tukio. Lakini sasa simu ya bwana Ji Chang ilikuwa imechukuliwa na kuzimwa kwa muda mrefu sana. Lakini siku moja ikawa imewashwa, na katika kuwashwa signal zikaonekana ziko nyumbani kwa nani? Kwa huyu binti. Sasa siku hiyo Haiwan pamoja na Songyong wakawa wameondoka na kwenda kanisani kule ambako kumehifadhiwa majivu ya bwana Ji Chang. Walipofika kule wakamkuta Ji Yun naye akiwa pale bwana. Haiwan akaanza kumlalamikia na kumwambia kwamba inabidi uende polisi, uende ukajisalimishe mwenyewe. Sasa Jun akawa ameogopa sana, akageuka na kuwasukuma na kuanza kukimbia bwana. Songyang akaanza kumkimbiza Jiun, lakini kwa bahati mbaya Jiun akateguka na kuanguka kwenye ngazi na kufa pale pale kudadadeki. Sasa muda huo tunakuja kugundua kwamba mama yake naye yule binti akawa ameumizwa sana na kifo cha mtoto wake. Akatoka moja kwa moja na kwenda kwa Haiwan na kumwambia Haiwan, wewe ndiye uliyemuua mtoto wangu, hata kama kweli ilikuwa ni bahati mbaya, lakini wewe ndiye uliyemuua. Lakini Haiwan akamwambia, sikiliza wewe mwanamke, Haiwan siku hizi sio mchezo tena, yani haonewi kama ambavyo amekuwa akionewa miaka ya nyuma. Na kumwambia kwamba sikiliza, mtoto wako ndiye aliyemuua mume wangu Ji Chang, na tuna video kabisa zinazoonyesha gari ya mtoto wako ikiwa inaenda eneo la tukio, na baadaye mtoto wako akachukua simu ya mume wangu na kuihifadhi hadi leo anayo. Yani amefariki akiwa bado yuko na simu ya mume wangu. Lakini baadaye tunaona Doan akawa amegundua, amepewa taarifa kwamba kutolewa kutoka Jela, na akawa ameamua kwenda kuonana naye ili unajua binti naye ni anatafuta opportunities, akaamua kwenda kujitengenezea opportunity nyingine tena kwa bwana Jichol. Akamwambia Jichol, sikiliza, John Mo ndiye anaye invest YJ, na Doan alikuwa anajua kabisa kwamba Jichol anaweza kampa nafasi tena ya kurudiana yeye na huyu mzee bwana, lakini Jichol hakutaka kabisa kumsikiliza, akageuka na kuanza kuondoka, akamwambia usinifuatilie sana binti. Lakini Doan akaendelea kumhangaikia huyu mzee ili ampate kwenye mtego wake. Na kusema kweli, hali ya maisha ya Doan ilikuwa iko hovyo sana sasa hivi, kisaikolojia, kiakili na kila kitu yani. Sasa alikuwa yuko paranoid sana kiasi kwamba hata akilala anakuwa anaota kwamba Haiwan anaiba hela. Anaiba hela kipindi hiko ambacho yeye alikuwa anatakiwa kwenda chuo. Haiwani ndiye aliyeiba hela za kufanya yeye asiende chuo bwana. Mama yake akamwambia, wewe hizo ni ndoto tu mwanangu, kwa sababu ya mambo ambayo umepitia, lakini Haiwani hajafanya kitu kama hicho. Lakini hilo jambo lilikuwa linaendelea kukaa kichwani mwake. Sasa bwana Jichola akawa amerudi kule kwenye kampuni. Alipofika kule kwenye ile kampuni akakuta Haiwani ndiye boss kubwa, yani yeye ndiye kubwa la maadui. Na alivyoenda kusoma ule mkataba ambao mama yake, yani yule bibi, alimwachia kampuni yote Haiwan, kwenye mkataba kuliandika kwamba kama kampuni itaingia hasara ya 40%, Haiwan itabidi aondoke kwenye kampuni na aachie kila kitu kwenye kampuni. Lakini sasa hivi Jichola amerudi, na kwa pointi hiyo itabidi yeye ndiye aisimamie kampuni na amchukue mjukuu wake. Na aliamua kuingia mahusiano mazuri yeye na Yang Ha ili waweze kudeal na Haiwan. Jichola kama amerudi kwenye mjengo, akawa amemletea bwana Jichol kahawa. Sasa huyu jamaa naye akaanza kufanya maisha yawe magumu kwa Haiwan. Ndo mkwe sasa. Ingawa mtoto wao amefariki ambaye alikuwa anawaunganisha mkwe na mkwe. Akamwambia, mbona unaletea kahawa ambayo haijachemshwa? Nenda kaichemshe vizuri mjinga wewe. Haiwan kwa kama alivyo binti yetu bwana, akaenda kufanya vile anavyotakiwa kufanya na kumkabidhi baba mkwe bwana. Lakini Jichol bado akaendelea kuwa na mambo ya ovyo kabisa. Akachukua kiglasi na kukitupilia mbali kule, kivunjilia kwenye ukuta huko. Haiwan akawa ameshikwa na maumivu makali sana pale na akashindwa kuendelea kujizuia. Akamwambia babake mkwe kwamba sikiliza we mzee, Jiuni ndiye aliyemuua mume wangu, na kwa nini Jichol unaendelea kunitesa kwa namna hii akati mimi sio? Nina kila evidence kuonyesha kwamba Jiun ndiye aliyemuua mume wangu, na kwa nini sasa unaenda kuungana na adui aliyemuua mtoto wako wa damu ili tu kuniangamiza mimi? Akamwambia Jiun ndiye aliyechukua hadi simu ya mume wangu baada ya ajali kutokea, na mimi nimeichukua sasa hivi kwa ajili ya kurestore ile simu nipate evidence zote. Jichol alikuwa hataki kabisa kumwamini Haiwan na alikuwa na hasira sana na familia yake yote akina Haiwan. Kumbuka kile ambacho alikifanya Doan na yeye Haiwan, kwa sababu wakawa wanajua Haiwan ndiye aliyemuua mumewe kwa sababu ya mambo ya kifamilia hayo tena. Lakini Haiwan akamwambia, sikiliza, Songyan nilimtuma akafanye utafiti na kujua kila kitu kinachoendelea, na yeye ndiye aliyeniambia kila kitu na ameona kila kitu na ana ushahidi wote kuhusiana na Jiun na kumuua mume wangu. Jamaa alikuwa na hasira nyingi sana juu ya binti yetu Haiwan, na likageuka likaondoka bwana, likamwacha pale binti yetu. Ujue huyu binti alikuwa na moyo mzuri sana. Muda huo anazinguliwa na baba mkwe, yeye akatoka na kuanza kuokota vyupa vile ambavyo vifeje vimevunjwa na baba mkwe. Kama sio chairman wa kampuni kubwa kiasi kile, alikuwa ni yuko humble sana, na akiwa ofisini akawa na act kama hakuna kilichotokea. Na Haiwan alikuwa anajua kabisa kwamba mdogo wake alikuwa anakumbuka kila kitu kilichotokea kipindi kile, lakini tu ni kwamba ana pretend sasa hivi kujifanya hakumbuki ili aweze kurudi kwenye maisha yake ya zamani ya kuharibu watu na kuuaua ovyo watu. Sasa Haiwan akawa ameenda kwa daktari yule wa Doan na kumpa pesa nyingi sana, kumwambia naomba umtibu udogo arudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa bwana, siku ile Doan alivyoenda kwa daktari na amemalizana na daktari anaanza kuondoka, daktari akawa amempigia Haiwan. Kumbe Doan kuna kitu kama amesahau. Alipofungua mlango na kuingia akasikia daktari anaongea na Haiwan kuhusu nani? Doan bwana. Akawa amejua kabisa kwamba dada yake kuna mtego anamfanyia. Basi na yeye akawa amerudi kwa mama yake na kumwambia mama yake kwamba mama, sikiliza, Haiwan amepata ile recording na anataka kunipoteza kwenye maisha yangu, anataka nikafungwe jela mama, kwa sababu tu sasa hivi nimepona kabisa ile hali yangu ya kusahau. Mama yake naye alikuwa hataki kabisa kumuona mwanae anadisappear. Kumbuka huyu ndiye aliyemlea maisha yake yote na hakutaka kabisa kumuona Doan anapotea kwenye maisha. Basi akaamua bi mkubwa kuingia kwenye mtego wa Doan na kuanza kufuatilia mambo ili amsaidie Doan. Basi najua unataka kujua ni nini kilichoendelea baada ya hapa, au vipi? Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Lakini pia ninakuomba ulike video hii hapa na usisahau kusubscribe na kubofya alama kengele ili uwe wa kwanza kupewa taarifa pale tu tunapopandisha kazi yetu mpya. Ninawapenda kinoma noma, au vipi? See you next time.